Tunaanzia jijini Dar es Salaam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Wizara ya Katiba na Sheria imetoa tahadhari kwa baadhi ya watu wanaopenda kutupa fedha chini wakati wa kutoa zawadi kwenye sehemu za tafrija. Wizara imesema kufanya hivyo ni kosa kisheria na atakayekamatwa kwa kufanya kitendo hicho atashtakiwa kwa kosa la jinai. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Wizara ya Katiba na Sheria imetoa tahadhari kwa baadhi ya watu wanaopenda kutupa fedha chini wakati wa kutoa zawadi kwenye sehemu za tafrija. Wizara imesema kufanya hivyo ni kosa kisheria na atakayekamatwa kwa kufanya kitendo hicho atashtakiwa kwa kosa la jinai. Naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ziara ya Rais Ndayishimiye ni mwendelezo wa hatua zinazochukuliwa na serikali zetu kuimarisha uhusiano na ushirikiano katika sekta mbalimbali. Tanzania imeahidi kuiunga mkono Burundi kuwa mwanachama wa SADC na kuomba nchi ambazo ziliweka vikwazo kiuchumi kuviondolea Burundi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ziara ya Rais Ndayishimiye ni mwendelezo wa hatua zinazochukuliwa na serikali zetu kuimarisha uhusiano, ushirikiano katika sekta mbalimbali. Tanzania imeahidi kuunga mkono Burundi kuwa mwanachama wa SADC na kuziomba nchi ambazo ziliwekea vikwazo kiuchumi kuiondolea vikwazo hivyo. Tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, Maimu na wenzake wafutiwa mashtaka 10 na DPP. Aliyekuwa mkurugenzi wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA Dickson Maimu na wenzake wawili wamefutiwa mashtaka 10 katika 55 yanayokuwa yanawakabili. Maimu George Ntalima na Xavier Silvanus walikuwa wakikabiliwa na mashtaka 55 likiwemo utakatishaji fedha na kuisababishia serikali hasara shilingi bilioni 1.175. Mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP amekusudia kufanya marekebisho madogo chini ya kifungu cha sheria 234 cha kwanza cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai CPA. Wakili wa serikali mwandamizi Ladislaus Komanya amesema makusudio hayo ya kufanya mabadiliko katika hati ya mashtaka. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Aliyekuwa mkurugenzi wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA Dickson Maimu na wenzake wawili wamefutiwa mashtaka 10 katika mashtaka 55 yaliyokuwa yanawakabili. Na taarifa kutoka nchini Kenya, amuua mkewe baada kumwambia ajiwezi kitandani. Steven Nyangeli Mauti mwenye miaka 25 amefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kumuua mkewe Faith Nyatiti kwa kumkaba koo. Inadaiwa wawili hao walifunga ndoa Agosti 21 na miezi miwili baadaye ndoa hiyo iligeuka kuwa chungu na Faith alipata mwanaume mwingine anayeishi kaunti ya Kajiado. Nyangeli alikuwa akimsihi mkewe asiondoke na Faith alimfokea na kumkejeli Nyangeli akimtusi, wewe ujiwezi kitandani, wewe ni bwege tu, ndiyo maana nilikutoroka. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Steven Nyangeli Mauti mwenye miaka 25 amefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kumuua mkewe Faith Nyatiti kwa kumkaba koo. Na katika tafiti, mtaalamu mswaki husababisha waliopona COVID-19 kuugua tena ugonjwa huo. Afisa ufuatiliaji wa udhibiti wa magonjwa wa Wizara ya Afya Daktari Baraka Nzobo amesema baadhi ya watu waliopona COVID-19 wanaugua tena ugonjwa huo ndani ya muda mfupi kutokana na kurudia mswaki baada ya kupona. Ili kuepuka kuugua tena ugonjwa huo, mgonjwa anayepona anatakiwa kuteketeza na kwa moto mswaki aliyokuwa akiutumia hapo kabla hajaugua. Daktari Nzobo amesema mgonjwa aliyepona COVID-19 hapaswi kutumia tena mswaki aliyokuwa nao kabla ya kupona kwa sababu atajitambukiza tena ugonjwa huo kupitia vijidudu vilivyobaki kwenye mswaki wa awali. Ni taarifa kutoka tafiti ya afisa ufuatiliaji udhibiti wa magonjwa wa Wizara ya Afya Daktari Baraka Nzobo amesema baadhi ya watu waliopona COVID-19 wanaugua tena ugonjwa huo ndani ya muda mfupi kutokana na kurudia mswaki aliyokuwa anautumia hapo awali. Na taarifa kutoka nchini Benini, bunge lapitisha sheria ya kutoruhusu utoaji mimba.
Wanawake nchini Benini sasa wanaweza kutoa mimba kwa miezi 3 ya mwanzo ikiwa anaona ataweza kupata shida katika masuala ya kielimu, kazi, maadili au kama mtoto anaweza kuathiri maisha ya mama. Awali hilo lilikuwa linafanyika kwa wanawake alibakwa au ambaye yupo hatarini kupoteza maisha kutokana na ujauzito. Waziri wa Afya Benjamin Hounkpatin ameunga mkono sheria hiyo mpya akisema itaweza kuleta ahueni kwa wanawake wengi wanaopata ujauzito wasioutaka. Ni taarifa kutoka nchini Benini. Wanawake nchini Benini sasa wanaweza kutoa mimba kwa miezi 3 ya mwanzo ikiwa anaona hataweza kupata shida katika masuala ya kielimu, kazi, maadili au kama mtoto anaweza kumwathiri katika maisha yake. Na katika michezo na burudani, ligi kuu ya nchini Uingereza leo hii inaendelea kutetema huko London. Chelsea itakuwa ya kwanza kuingia dimbani majira saa 8:30 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Wenyewe wataingia uwanjani kwenda kumkabili Norwich kwenye dimba lao la Stamford Bridge. Crystal Palace na wenyewe katika jiji la London watamkaribisha Newcastle United majira ya saa 11 za jioni. Mechi nyingine itakuwa muda huo huo saa 11 za jioni, Everton wenyewe watamkaribisha Watford. Leeds United yeye atamkaribisha Wolverhampton Wanderers katika uwanja wake wa nyumbani majira ya saa 11 kamili za jioni. Southampton wenyewe watamkaribisha Burnley, huku Manchester City wenyewe saa 1:30 wakiwa ugenini huko kwa Brighton Albion. Ligi kuu ya nchini Uingereza leo ikiendelea katika game ngumu kabisa, huku Manchester United wenyewe wakiwa bado wanayumbayumba, huku kocha wao Ole Gunnar Solskjaer akiwa matatani katika kiti chake alichokishika hicho cha ukocha. Katika ligi kuu ya nchini Hispania, Valencia wenyewe watakuwa nyumbani wakimkaribisha Mallorca, huku Cadiz yeye atamkaribisha Deportivo Alaves. H wenyewe watakuwa na Espanyol, huku Atletico Bilbao yeye atamkaribisha Villarreal saa 4 kamili za usiku. Katika Serie A nchini Italia, Salernitana yeye atamkaribisha Empoli mida ya saa 10 kamili za jioni, huku Sassuolo yeye akimkaribisha Venezia saa 1 kamili za jioni. Majira ya saa 3:45 za usiku, mechi kali kabisa, AC Milan yeye akimfata Bologna akiwa katika uwanja wake wa nyumbani. Hapo ni katika ligi kuu ya nchini Italia, Serie A. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.